Mwisho, oh, hujawahi shindwa, twakusifu Bwana. Inakusaidia wewe zaidi, wala sio yeye, kwa sababu moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa bora, na hakuna kitu kinachangamsha moyo kama sifa kwa Mungu. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukafikiri unamkoga Mungu. It's not that cheap. Namba 5, kila mwenye moyo wa shukurani. Nani anapaswa kuleta watu kwa Yesu? Kila mwenye moyo wa shukurani, anayejua thamani na uzito wa neema iliyomwokoa yeye, na anataka na wengine wote waokolewe. Kila mwenye moyo wa nini? Wa shukurani, anayejua thamani na uzito wa neema iliyomwokoa yeye, na anataka na wengine wote wafanyeje? Waokolewe. Njia mojawapo ya kuonyesha shukurani kwa Mungu ni kufanya kile ambacho alikifanya kwa kuletea Yesu, na wewe unaendelea kutokea pale. Nilisema asilimia kubwa kusoma andiko la Yohana 14:12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi zote nilizofanya yeye naye atazifanya. Asilimia kubwa tunawaza kufufua wafu. Asilimia kubwa tunawaza kutakasa wenye ukoma. Yote ni mazuri na ni sahihi, lakini mission kubwa ya Yesu ambaye amejitaja nayo sana ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio mission yake kubwa, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio mission yake kubwa kuliko kuponya wagonjwa, kwa sababu ukamponya mtu ugonjwa na kesho akarudi akafa akiwa anatoka guest, haijasaidia sana. Imeeleweka vizuri? Hata ukifufua maiti baada ya muda atakufa tena raundi nyingine, kama Lazaro. Lazaro yupo hayani leo, muujiza mkubwa lakini ambao una manufaa. Kama yuko mbinguni Lazaro, ile ni hasara kubwa. Tunaongea vizuri watumishi wa Mungu. Kwa hiyo fanya kinachomata. Njia pekee ya kumuonesha Yesu shukrani ni kwa kuwaleta wengine kwenye ufalme wake. Imeeleweka vizuri? Ya tano, ya sita, kila anayetaka kung'aa sasa duniani na kisha apokee taji ya utukufu siku ile mbinguni. Kila anayetaka kung'aa sasa duniani na kisha apokee taji ya utukufu siku ile mbinguni. Hakuna njia rahisi, cheap way to shine in this life than to become a preacher of the gospel. Kaangalia watu wote ambao wana volume kubwa ya watu waliowaleta kwa Yesu, pia hata wao ni influential bila hata kuuliza. Na sidhani kama watu walifanya maombi, Baba nifanye nijulikane dunia nzima, mimi Billy Graham, Bwana nataka nijulikane kila mahali. Hakuna. Yeye alikuwa na kiu. Kwa mfano nimsikia Bonnke anasema, give me souls or I die. Nipe watu au nife. Chagua moja, Mungu, niamini na mamilioni ya watu au nife. Wewe unasemaje? Make me a billionaire or I die. Make me a DC, RC or I die. Make me kada wa chama or I die. Wewe ni kitu gani kinakumove? Vitu vinavyopoteza thamani baada ya kifo au vinavyodumu baada ya maisha haya? Ukweli ni kwamba kila mtu anayeleta watu kwa Yesu atang'aa, hata atake asitake. Sidhani kama wakati Mwakasege anaanza semina yake ya kwanza alikuwa anawaza kuwa star. Lakini hapa nikisema wangapi wanamfahamu Mwalimu Mwakasege, labda usiinue kwa sababu ya unafiki, ila unamjua. Hata kama yeye hakujui, alafu bahati mbaya yeye hakujui. Unaona sasa? Ila wewe unamjua yeye. Akukwambia nijue, ulilazimika kumjua kwa sababu hakuna namna utaleta watu kwa Yesu usijulikane. Imeeleweka vizuri? Imagine mtu nilikuwa namzungumzia TB Joshua, anifahamu mimi. Na amekufa hajawahi kuniona wala nijui. Najua nijui. Lakini mimi nilikuwa namdefend, imagine yale. Danieli 12:3 inasema bali wale waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nini? Kama nyota milele, kama nyota milele. Utashaini sasa hivi na utashaini kwenye uzima ule. Ukweli ni kwamba kila aliyeokoka na akatunza vazi lake la wokovu mbinguni nyumbani, lakini utukufu utatofautiana. I can guarantee you. Kwa unyenyekevu wote, sisemi kwa sababu ya kujiinua, nimewahi kwenda mbinguni. Ndio maana unanisikia na napenda sana kuhubiri utakatifu na haya mambo, kwa sababu mimi napafahamu mbinguni na sitaki kukosa. Sawa, muda umeisha. Kwa hiyo point ya msingi, mimi nimeshaona mbinguni. Hauwezi wewe ukaingia, ulikuwa unapata Msisimko kwenye misheni tu, ukaingia mbinguni na Bonke ambaye maisha yake yote yalikuwa ni Injili. Haiwezekani Mungu atakuwa mnafiki. Yaani wote mkae level moja. Wewe na Paulo, Paulo anasema mara ngapi? Nimenusurika kufa mara kadhaa, nimepigwa mara kadhaa, na wewe huyu Mungu si mnafiki sasa? Haiwezekani. Nakwambia mbinguni kama kiti cha enzi kiko Marekani, kuna watu watakuwa Tanzania huko. Unaona kwenye projector. I tell you. Kitakachokusaidia kumove usogee sogee karibu na utukufu ni how many souls have you won. Nakwambia kabisa sasa. Weka mikono yako juu tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Watu wamesikia kwa habari ya kazi ya mhubiri wa Injili na wamejua ni wajibu wetu, na tunapaswa kuhubiri kwanza kwa maneno, mwenendo, tabia na maisha yetu ya kila siku. Tunapaswa kuliruhusu neno lako litubadilishe ili wasiokujua wewe wakuone wewe kupitia sisi, kupitia mwenendo, tabia, usemi, upendo, imani na usafi. Bwana, ninamwombea kila mtoto wako aliyesikia maneno haya, yasianguke chini, yawe ni mwanzo wa uamsho binafsi, personal revival, katika jina la Yesu. Watu wanapolia na kuomba uamsho, uamsho unaanza na mtu mmoja. Mtu mmoja akiamka, wote tukaamka, kanisa limeamka. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ndani ya wiki watoto wako wanaamka. Utukufu ni wako na heshima Bwana. Pokea utukufu katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.